Zaburi 116 mstari wa 12 na 13. Zaburi 116 mstari wa 12 na 13, maneno ya Mungu yanasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neema na upendo wako mwingi sana. Asante kwa sababu Mungu ni kwa huruma zako tu daima hatuangamii. Ni wema wako Bwana umetukusanya mahali hapa tukuabudu wewe peke yako unayestahili. Tasihi neema yako itushike, tuongoze. Tunapotafakari neno lako, useme nasi, kwa maana Mungu ni ahadi yako. Daima hulituma neno lako lipate kutuponya na kututoa katika maangamizi, na ni ahadi yako tena ya kwamba halitakurudia bure. Tusaidie Bwana, tushuke, we Mungu inuliwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba tuketi. Awali ya yote nimshukuru Mungu sana kwa neema na nafasi ambayo ametupa kuweza kushiriki nanyi katika ibada ya mahali hapa Kanisa Kuu Lushoto, na kipekee sana nimshukuru Baba Askofu Daktari Msafiri Mbilu pamoja na mama yetu Mere kwa kutukaribisha sisi Jackson Dar es Salaam kuweza kuwepo nanyi katika ibada hii. Nitambue uwepo wa wakuu wa majimbo, katibu wa dayosisi, lakini pia chaplain, profesa pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya na wengine wote kwa nafasi mbalimbali, lakini pia na wafanyakazi wa mama yetu Mere wa pale chuoni pamoja na mkuu wa chuo kama ambavyo wameweza kutambulishwa. Aidha niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana Baba Askofu Dr. Mbilu, kwangu nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa sana mwaliko huu kwa sababu ibada hii ni ya kwako na ilistahili kwa namna zozote zile iendelee kuwa ya kwako, lakini mimi mdogo na nisiyestahili kunipa heshima hii kubwa nivae viatu hivi, bado nasumbuka kuweka vitambaa kuona kama kiatu kitanitosha. Lakini kwa kuheshimu utume na neema ambayo Mungu ametupa, nashukuru kwa kusimama mahali hapa, na nimekuwa nikishangaa kwamba kwa namna gani majuma haya matatu mfululizo Mungu amenipa neema ya kutumika KKKT. Wiki iliyopita Jumapili nimetumika KKKT Shinyanga katika kongamano Twenzetu kwa Yesu, na Jumapili katika ibada, walikuwa ni ibada ya mavuno pale kanisa kuu. Leo niko hapa Lushoto na wiki ijayo nitakuwa Njombe kwa Baba Askofu Fihavango. Kwa hiyo sasa naona kama kunaelekea kuja kuwa askofu msaidizi KKKT. Lakini la pili, ninamshukuru Mungu kwa upekee mno, na mimi pia kwa mke wangu, kwa sababu yeye ndiye amekuwa sababu ya mimi kuwepo hapa. Alikuwa anamwambia Baba Askofu wa maaskofu, hii safari mimi sio ya kwangu, mimi nimesindikiza tu wajibu wa mama askofu waliofanya wakati mama askofu Mbilu akiwa hawezi. Kwa na mimi kupitia mke wangu nimepata heshima hii kubwa. Mara nyingi nimekuwa nikienda safari, yeye anakuwa ananisindikiza. Safari hii nimemsindikiza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwangu nashukuru mke wangu kwa kuniheshimisha kwa heshima hiyo kubwa. Aidha, nipongeze kwa kazi kubwa ya kitume ambayo mnaifanya, na hasa unapozungumzia deni. Nakumbuka ulinishirikisha baskofu mwanzoni tu wakati unaingia katika baskofu na mambo kadhaa, lakini leo kuniambia nimefikia bilioni 3.5, ninafahamu ni kazi kubwa kiasi gani. Lakini niwaambie Wakristo, sisi tunaopewa nafasi ya kusimama katika nafasi ya uaskofu, nguvu yetu ni ninyi, ni ninyi. Kwa hiyo mnapotuelewa na mnapokubali kutoa ushirikiano, mnafanya wepesi wa maono ambayo Mungu amekusudia aweze kutimia katika wakati ambao Mungu ametuita tuweze kusimama. Kwa hiyo nishukuru na niwapongeze kwa kumwelewa Baba Askofu na kwa kumpa ushirikiano, na tunawaombea muendelee kumpa ushirikiano. Huwa natumia lugha ngumu wakati mwingine ambayo sio nzuri. Sisi maaskofu tunapita, lakini kanisa la Mungu linabaki.
Kwa hiyo fanyeni sio kwa ajili ya askofu, fanyeni kwa ajili ya Mungu aliyeweka katika mahali mlipo kwa utukufu wake, ili Mungu apate kutukuzwa wakati wote. Nimesema hayo kwa sababu mazingira ambayo pia nami nimechukua Dayosisi Dar es Salaam yanafanana kabisa, completely, 100%. Kwa hiyo ninafahamu mazingira hayo, nafahamu changamoto hizo na mengine mengi. Lakini huwa naamini kitu kimoja, Mungu anayeruhusu jambo litokee ana neema ya kukuvusha katika mazingira ambayo ameruhusu ukutane nayo. Na leo hii tunapokutanika pamoja katika ibada hii muhimu, ujumbe mkuu wa ibada hii ya leo unagusa mambo mawili makubwa: kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo amefanya kwa mama yetu Dr. Mere kwa kumponya, na shuhuda ambazo tumezisikia zimetosha kuwa mahubiri, zimetosha. Lakini jambo la pili kwa ajili ya tukio pia la ubatizo ambalo tutakuwa nalo. Kwa hiyo nitagusa maeneo hayo mawili katika hotuba yangu fupi ambayo sijui ni fupi au ni ndefu, nitaiwasilisha kwenu. Na naomba Mungu Roho Mtakatifu anisaidie ili kila mmoja na mimi mwenyewe binafsi nipokee kwa sehemu. Na mimi huwa napenda sana hadithi hizi au shuhuda. Siku moja nikiwa nafundisha chuoni, chuo cha wachungaji pale Dar es Salaam, nikapanga kutoka muda wa mchana naelekea maeneo ya Ubungo, kwa sababu nikiamini kwa foleni za Dar es Salaam mchana kutakuwa hakuna foleni za kutosha. Kwa hiyo nikatoka Buguruni Malapa nipite njia ya Buguruni Sheli ili nifike Ubungo. Nikipandisha tu maeneo ya petrol station nikielekea usawa wa Ubungo, nikakutana na foleni kubwa sana, ikanifadhaisha. Hii foleni inatoka wapi? Nikastruggle, gari zikawa zinatembea pole pole. Mbele kidogo nikamwona mtu wa bodaboda anapita, nikamuuliza nini kinasababisha foleni huko mbele? Akaniambia kuna DCM moja imekufa ndio inasababisha foleni. Kwa hiyo nikaghadhabika, haya magari yanayokufa njiani na kusababisha foleni yanatoka wapi? Foleni ndefu, muda unakwenda, nipoteza dakika 45, muda unaendelea kupotea. Tulipoendelea kusogea nikaiona DCM yenyewe imechoka choka. Afu nikasema haya magari nayo pia yaliyochoka choka yanakaa barabarani yanatafuta nini? Yanakwaza watu tu. Nikaanza kulaumu mpaka madereva. Hao madereva nao pia hawachagui magari ya kuendesha. Nikawalaumu wenye kumiliki magari, kwa nini magari mengine hawakubali tu yabakie nyumbani? Nikalaumu mpaka serikali, kwa nini haizui magari kama. Yaani shida ni foleni ambayo imenisumbua na magari mabovu. Nikalalamika na kulalamika. Sasa wakati nakaribia lile gari ambalo limekufa, mimi nina udhaifu mmoja. Udhaifu wangu mmojawapo ni kusoma maandishi makubwa kwenye magari. Yaani yale magari yakipita kule nyuma yale maandishi, yaani likinipita naona kama nimevunja amri ya 11. Wangapi mna udhaifu kama huo? Na yale maneno yana falsafa nzuri sana sana. Wanaweza wakawa wameandika, unaona kama ni wenda wazimu. Yana maneno ukiangalia, kuna moja nilisoma nilikuta linasema kunenepa wakati nakudai ni ishara ya dharau. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yana falsafa fulani. Lakini ile siku wakati nimegazabika na kugazabika sana, kwa nini magari yaliyochoka na barabarani, nikakutana na maneno yanasema hayakuhusu. Unaona, nikaiona ni kama nimefanya jambo ambalo sikupaswa kufanya. Nikajigundua kwamba wakati mwingine unaweza kupoteza focus kwa kujiengage na vitu ambavyo havikuhusu. Inawezekana pia hata saa hii niliposema tusogee tutafakari neno, bado kuna mambo unayatafakari. Huyu naye umemtoa wapi? Huyu askofu amepata lini? Hayo hayakuhusu. Tu focus katika neno ndilo litakalokuponya na kukusaidia katika asubuhi hii ya leo. Zaburi 116 aya 12 na 13. Mwandishi wa Zaburi anasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Halafu anajibu kwa nafsi yake, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Zaburi zimeandikwa na waandishi mbalimbali, kwa wasomaji wa Biblia na wanatheolojia wanafahamu hivyo. Lakini zipo zaburi ambazo zinatamkwa kwamba zimeandikwa na Daudi. Nashawishika kwamba zaburi hii ni miongoni mwa zaburi iliyoandikwa na Daudi, kwa Kwa sababu ya ushuhuda na ujumbe ambao umo katika maneno haya. Na kama hivyo ndivyo, basi niruhusu nimtumie Daudi kama ni mhusika wa Zaburi hii. Daudi anaposema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea, maana yake nini? Bila shaka alitafakari juu ya wema wa Mungu katika maisha yake. Alitafakari juu ya ukuu wa Mungu katika maisha yake. Na akafika mahali akaona sio jambo la kukaa kimya. Akauliza swali kwa nafsi yake, nimrudishie Mungu nini kwa kiwango cha wema niliopokea, kwa kiwango cha ukarimu niliopokea? Halafu anajibu kwa nafsi yake, nitakipokea kikombe cha wokovu. Anaposema nitapokea kikombe cha wokovu, maana yake nini? Kwa tafsiri ya haraka, nitadumisha uhusiano wangu na Mungu wangu aliye mwamba wangu na wokovu wangu. Lakini jambo la pili anaposema na kulitangaza jina la Bwana, maana yake ni kwamba nitausimulia wema wa Bwana katikati ya miungu, ajulikane kwamba yuko Mungu aliye zaidi ya miungu, nitalitangaza jina lake. Daudi anapoyatamka haya, na katika siku hii ya leo muhimu juu ya ushuhuda mama yetu Mary, mama askofu, na uona wema wa Mungu, na uona ukarimu wa Mungu ambao umesukuma nafsi yake, umesukuma nafsi ya baba askofu, umesukuma nafsi ya familia kusema hapana, tulihangaika, tulipata shida katika hali ya kuugua kwake, tumrudishie Bwana nini kwa ukarimu na wema aliyotutendea. Na ndio maana tumekusanyika hapa wote pamoja kuweza kuungana nao, kwa sababu tumeuona wema wa Mungu, tumeuona ukuu wa Mungu. Daudi aliona umuhimu wa kumshukuru Mungu. Kwa nini aliona umuhimu? Kwanza, kwa sababu swala zima la kushukuru ni agizo la Mungu mwenyewe. Ukisoma katika Zaburi ya 100 sura ya 100 aya ya 4 na ya 5, maneno ya Mungu anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni mwa Mungu kwa kushukuru. Lakini pia jambo la pili, Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayethamini shukurani, anayejali shukurani. Waswahili wanamsemo, wanasema moyo usio na shukurani hukausha neema zote. Sio kama wewe kusikia msemo huo. Siku hizi mithali zinakufa sana, kuna misemo tu inaibuka ibuka ya ajabu, lakini mithali zina utajiri sana wa hekima, kwamba moyo wenye shukurani, usio na shukurani hukausha neema zote. Mungu anajali shukurani. Na ukitaka kujua hilo, ukiangalia katika Injili ya Luka sura 17 11 hadi 19, hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini mnafahamu habari ya wakoma wale 10 ambao walitakaswa. Baada ya kutakaswa, Yesu alipoambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, baada ya kulia kwa shida yao, wakiwa njiani, maandiko yanasema wakatakasika. Walipotakasika, 9 miongoni mwao wakafurahia muujiza ule, wakaenda kusherehekea na kuungana na familia zao na jamii. Lakini mmoja ambaye ni Msamaria akasema, hapana, lazima nirudi katika chanzo cha muujiza wangu. Akarudi madhabahuni, miguuni kwa Yesu, akimwambia asante. Swali la Yesu linafungua kufahamu namna gani Mungu anathamini shukurani. Hakujibu moja kwa moja juu ya kile anachoshukuru yule ndugu, bali alimuuliza swali, je, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Kwa nini? Ni matarajio ya Yesu kwamba awaone watu waliolia kwa ajili ya shida yao 10 wakirudi wote 10 kumwambia asante, lakini amerudi mmoja. Kwa Kwa hiyo Yesu akawa anawatafuta 9 ambao hawajarudi. Na leo tunapoungana pamoja na familia hii ya Baba Askofu Dr. Mbilu, yamkini pia Mungu anatukumbusha akitutafuta wale ambao amefanya jambo fulani kwetu, lakini hatukurudi katika kushukuru kwake. Na wakati mwingine niseme kwamba sio Mungu tu anayejali shukrani, hata sisi wanadamu. Nadhani umewahi kusikia wakati fulani mtu anasema, unajua nilidhani John ni mtu, John sio mtu hata kidogo. Alafu namwangalia, mbona John ni mtu? Anakuambia no, John sio mtu. Kwa nini sio mtu? Anasema yani yule huwezi kuamini. Amekuja Lushoto hapa, mimi ndio nimempokea. Amefikia nyumbani kwangu. Alikuwa hana mbele wala nyuma. Ukisikia hivyo watu wanakujibu ujue na wao yamewakuta. Alikuwa hana mbele wala nyuma. Nimemkaribisha nyumbani kwako, nimemsaidia kumuonyesha njia zote za Magamba, za wapi na wapi wapi. Leo hii amefanikiwa, lakini huwezi kuamini mpaka ameondoka nyumbani kwangu. Sikutaka anilipe chochote, lakini kuniambia tu asante alishindwa. Sio mtu hata kidogo. Kinachomuondoa John katika utu ni nini? Shukurani. Inawezekana pia na sisi tuko hapa katika ibada, tumetulia mahali hapa, Mungu anawakusanya malaika huko mbinguni, sema mwangalie yule mama pale, sio mtu hata kidogo. Mwangalie na fulani, sio mtu hata kidogo. Nimefanya haya na haya, amenyanyasika kazini, amenyanyasika mtaani, lakini nimemtetea katika yaliyo mengi. Mgeukie jirani yako, nisaidie kumuuliza, hivi unayetafutwa sio wewe? Sasa changamoto inakuja unapomuuliza mwenzako, kumbe unayetafutwa ni wewe. Daudi akauliza kwa nafsi yake, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Alitambua Mungu anathamini shukurani. Lakini jambo la tatu, Daudi alitambua ni wapi Mungu alikomtoa. Unajua, ukifahamu Mungu amekutoa wapi, hata wengine wakisema hawamuelewi Mungu, wewe unamuelewa. Hata wengine wakisema hawamfahamu Mungu, wewe unasema Mungu ninamfahamu. Tunaishi katika ulimwengu ambao wanadamu wanadhani maarifa yao yameongezeka kwa kiwango ambacho wanaweza wakamchambua Mungu na kudhani kana kwamba Mungu hivi kweli yupo, hayupo, ana nguvu, hana nguvu. Aliyekutana na wema wa Mungu. Mimi katika status yangu nimeandika tu neno moja kwamba utabaki kuwa Mungu. No matter what watu wanasema, wewe Mungu utabaki kuwa Mungu. Kwa sababu gani? Nimekutana naye katika maisha yangu. Kwa hiyo sina haja ya kushawishiwa na mtu juu ya wema wa Mungu katika maisha yangu, juu ya uzuri wa Mungu katika maisha yangu, juu ya ukuu wa Mungu katika maisha yangu. Na ndiyo mazingira hayo yaliyomfikisha Daudi alipoona mahali alikotoka na mahali alipo, akasema no, siwezi kukaa kimya, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Na wakati mwingine Wakristo, hata namna ya kujitoa kwetu katika kanisa, na nikisema kujitoa sio katika mali tu, hata katika mambo ya kawaida, hata kuja kanisani katika ibada, vipindi na vitu mbalimbali, wakati mwingine tunaona kana kwamba tunafanya kama kuwapendezesha wachungaji. Chaplain asije akashindwa kunielewa, unajua na kama wiki mbili sijaenda, ngoja angalau niende anioneone. Ule muona anayesema hivyo hajakutana na wema wa Mungu, akautambua wema wa Mungu katika ukuu wake. Kuna wakati fulani nilikuwa nahudumia kanisa moja pale Dar es Salaam wakati sijakuwa askofu. Kuna mama mmoja hajaja kanisani karibu kama miezi kama minne mitano. Siku akatokea kanisani nikasema, wow, nimefurahi leo nimekuona, siku nyingi sijakuona. Akasema hata leo kuniona ushukuru tu. Yaani yeye kusali kwake mimi nishukuru. Ni kama tafsiri yake kwamba anadhani yupo jinsi alivyo kwa sababu yeye mwenyewe amejitosheleza. Tunaondoka katika unyenyekevu kuona kwamba mahali tulipo, neema tulizonazo, baraka tulizonazo ni kwa neema ya Mungu tu ambaye anastahili kuabudiwa.
Mimi ninayekuongoza hapa, ametangaza katika matangazo, ibada leo inaongozwa na Baba Askofu Jackson. Nataka nikwambie, sio kwamba naongoza kama mwenyewe siabudu. Mimi mwenyewe ni sehemu, ninamwabudu huyo Mungu ndani ya ibada hii kwa sababu ninaufahamu wema wake katika maisha yangu. Kwa hiyo siji kanisani kwa sababu nakuja kuongoza ibada. Na hiyo wakati mwingine ni changamoto kwetu wachungaji. Kuna wakati fulani, samani sio mahali pake, lakini niseme tu. Wakati fulani mchungaji mmoja alikuwa likizo. Sasa likizo hata kusali ya sali, nikamwambia niko likizo, nikienda kusali nitakuwa niko kazini. What? Hivi Mungu aseme nachukua likizo ya sekunde tu, dunia inakuwa katika hali gani? Lakini namna ambavyo tunaweza tukatafsiri vitu tukachukua vitu katika hali ya kibinadamu. Kwa hiyo natamani tunaposhukuru leo pamoja na mama yetu Dr. Mary, hebu usione kama umekuja kumsindikiza yeye. Tuangalie thamani ya wema wa Mungu katika maisha yetu, halafu kujengeke ndani yetu tabia ya kushuka na kumshukuru Mungu na kumwadhimisha Mungu wakati wote kabisa. Na wakati mwingine tunadhani tunapaswa kushukuru kwa sababu tumepita katika changamoto fulani. Hapana. Nilitoa mfano huu mahali fulani. Kuna watu wawili walikuwa wanatembea na baskeli kwenye barabara ambazo ni za vumbi. Wamekimbiza baskeli kufika kwenye kona moja kali sana, mmoja kona ile ikamshinda akaanguka, akachafuka sana na vumbi. Alipoinuka akajikuta kachafuka sana lakini hajaumia. Akaamua kupiga magoti kwenye kona amshukuru Mungu kwa sababu ameanguka lakini hajaumia. Sasa huyu ambaye hakuanguka akamfuata yule ndugu akamwambia, si tuendelee na safari, mbona unapiga magoti? Akamwambia, hapana, siwezi kuendelea na safari, napiga magoti namshukuru Mungu. Sasa unashukuru wakati umeanguka? Akasema ndio, nashukuru kwa sababu nimeanguka lakini sikuumia. Basi amepiga magoti. Yule ambaye hakuanguka naye akatoka akaenda akapiga magoti kwenye kona nyingine pembeni kule. Sasa huyu aliyekuwa anashukuru kwa sababu ameanguka, aliponyanyuka akasema, bwana akapiga magoti vipi? Akabidi amfuate, ndugu, mbona nawe umepiga magoti? Akasema ndio, wewe umepiga magoti kwa sababu umeanguka lakini hukuumia. Mimi napiga magoti namshukuru Mungu kwa sababu hata kuanguka sikuanguka. Kwa hiyo nani hapa anayepaswa kumshukuru Mungu zaidi? Ni huyu ambaye hata katika changamoto hakupita. Kwa hiyo kila mmoja aliyepita katika changamoto na ambaye hajapita katika changamoto, bado tuone wema wa Mungu katika kiwango cha juu zaidi na kumwambia Mungu asante kwa wema na ukarimu wako uliotenda katika maisha yetu. Daudi aliuona wema wa Mungu. Ukisoma katika Zaburi hii ya 116 aya ile ya pili, ya tatu na ya nane, inajaribu kutoa summary, ufupisho wa mambo machache. Ukisoma aya ile ya pili, ya tatu na ya nane inasema, kwa maana amenitegea sikio lake, nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Mungu ameniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi na miguu yangu na kuanguka. Kisoma katika Zaburi 42 aya ya 3, mahali pengine anasema, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Mwandishi wa Zaburi hii anasema kwamba kamba za mauti zilinizunguka. Sasa tunapomshukuru Mungu pamoja na mama yetu siku hii ya leo katika ibada hii ya shukurani, tafakari nafsi yako, nitafakari juu ya nafsi yangu. Maisha ni safari. Kuna wakati baadhi yetu hapa tulifika mahali hatukutamani kuendelea kuishi kwa tuliyoyapitia. Tuliona mauti iko mbele yetu. Sawa na Daudi anaposema mahali pengine kwamba machozi yako yamekuwa chakula changu wakati wote, ninalala macho wazi. Tabu zilikupata ukakata tamaa. Daudi, sina muda wa kueleza kwa undani, lakini Daudi alipitia changamoto nyingi ambazo wakati nyingine zinafanana na za kwetu. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Yese. Wakati ule Sauli ameasi, akaambiwa Kwamba Samuel, nenda katika nyumba ya Yese, utampaka mafuta mtoto wa Daudi, mtoto wa Yese mmoja awe mfalme. Mzee Yese akawaita wanaye wote, lakini Daudi hakumuita. Kwa nini hakumuita? Alipomwangalia Yese, alipomwangalia Daudi, alimuona kabisa huyu hana sura, hana personality ya kuwa mfalme. Akawaita wengine. Huyu ambaye alikataliwa, alionekana kwamba hana sura ya kuwa mfalme, leo amekuwa mfalme. Mahali pengine anasema, e Bwana, umeniinua, umenitoa katika mavumbi, umeniketisha na wakuu. Na haya makosa tunayofanya wazazi wengi kama aliwafanya mzee Yese. Unaweza ukawaangalia watoto wako ukasema huyu wa kwanza hasara, faida, huyu wa pili faida, huyu wa tatu huyu hasara. Hata hizo ada nalipa tu. Na kuna wengine baadhi yetu hapa familia zilituhesabu hasara kabisa, zilituhesabu hasara. Hata mkifiwa katika ukoo, habari za msiba unasikia kwa jirani, pole pole, yani nini, si shangazi yako amefariki, hivi kumbe tuna msiba. Yani unaona hata wakikwambia wakwambie wewe nani, hata msiba tu uambiwe. Ushawahi kwenda kwenye kikao cha harusi au kikao gani cha familia cha ndugu, alafu mmefika watu 8 9, alafu mmoja anasimama semani, naona tuvute muda kidogo, dakika kama 5 10 au 20, naona hatujatimia, alafu tutaanza kikao. Alafu mnakaa, anakuja ghafla mmoja anapaki hapo, sijui gari usafiri au sijui mashine, anapaki hapo, akimaliza hapo amepaki tu, sasa naona tumetimia, tuweza tukaanza kikao. Mlikuwa 9 hamjatimia, lakini amekuja mmoja anasema tumetimia. Kumbe unaweza ukawepo ukawa hauna namba. Ashukuriwe Mungu, hatukuwa na namba, ametupa namba katika jina la Yesu Kristo. Huo ni wema na fadhili za Mungu. Huko watu mlidharauliwa sana, lakini leo hakuna kikao kinachofanyika mpaka umekuwepo kwanza mahali pale. Bwana amekutengenezea nafasi. Umewahi kutafakari? Si kwa nguvu zako. Maandiko yanasema utakapofanikiwa usije ukadhani kwamba ni kwa nguvu zako, ni kwa uwezo wako, bali ni kwa neema tu ya Mungu iliyosimama na wewe. Umewahi kutafakari kwa upande wako? Umewahi kutafakari wema wa Mungu? Na wakati mwingine tunakosea katika eneo moja, shetani anatuonyesha mengi yaliyopungua kwetu pasipo kutuangazisha mengi ambayo Mungu ametupendelea, na tunashindwa kuwa na moyo wa shukurani mbele za Mungu. Tafakari baraka za Mungu katika maisha yako. Ni tafakari baraka za Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo tukio la leo liwe ni sehemu ya kutukumbusha ndani yetu wema wa Mungu ambao tumepokea katika maisha yetu. Wengine tulikataliwa kabisa na ndugu wa karibu, jamaa wa karibu, tulisemwa mengi, tukatolewa unabii wa kila aina na mengine mengi. Na nikisema kukataliwa, hata mimi niongea hapa nilikataliwa. Nakumbuka wakati nataka kuwa mchungaji, sasa mimi hupenda kutoa shuhuda zangu tu mwenyewe. Maana sio kwa wengine tumeshuka kutoka mbinguni, tumetoka humu humu tu. Humu humu. Na mimi na falsafa moja ambayo naiamini kwamba ili ukubalike lazima kwanza ukataliwe. Na halafu tambua hivi, ili ufanikiwe ufike mbali unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Maadui siku zote ni ngazi za kukuinua katika level nyingine na vipawa vingine. Ninaamini hivi. Kwa hiyo siombei maadui waje, lakini wakija naona kwamba Mungu amenipa fursa ya kuweza kukua na kuinuka zaidi katika level nyingine. Wakati najiandaa kuingia katika huduma, waliinuka tu wazee wa kanisa wakasema huyu hafai kuwa mchungaji. Sisi utaratibu wetu Anglican, baraza ukishakuwa una huduma mpaka baraza likae la kanisa, alafu ile likishaamua ndo linapeleka hayo mashauri katika ngazi nyingine za juu. Kwa hiyo wakaibuka tu wazee wawili watatu ambao unajua katika kila makanisa, sio hapa, sio sisi huko tulikotoka huko, kuna wazee ambao wao wanadhani kwamba wana hati miliki, nani awe nani. Huko nilikotoka mimi sio makanisa. Nyinyi kanisa la Kiinjili la Kiluteri hakuna shida yoyote. Lakini huko nilikotoka kuna watu ambao wanadhani wao wana hatima za watu wengine. Kwa hiyo kuna wazee wakasema huyu hafai kuwa mchungaji, hafai. Kwa nini? Kwa sababu tu zake ambazo anazijua yeye mwenyewe. Na kweli akahakikisha anahakikisha kwamba siwi mchungaji. Lakini Kama nilivyokuambia, mimi na udhaifu wa kusoma magari makubwa. Kuna fuso moja nikakuta imeandikwa kama ipo ipo tu. Kwa hiyo na kwa sababu Mungu amesema iwepo, hakuna aliyeweza kuzuia. Na hatimaye kwa neema ya Mungu nikapita nikawa mchungaji. Baada ya kuwa mchungaji ndani ya kanisa lile lile ambalo walikataa nisiwe mchungaji, na kwenda natoa ibada hata kabla sijakuwa askofu. Na sisi kila Jumapili tuna ushirika mtakatifu. Kwa hiyo hata nikishirikisha anakuja kushiriki pale madhabahuni. Na maandiko anasema adui zako waliokukataa watakuja kusujudu na kupiga magoti mbele zako. Sasa kila Jumapili lazima aje madhabahuni pale apige magoti. Atasema napiga magoti kwa ajili ya kupokea sakramenti. Sawa, ameibeba nani? Nimebeba mimi ule nikataa. Na nikifika kwa yule mzee nikataa, namshirikisha kwa pozi kabisa, mwili na damu ya Yesu Kristo ikulinde hata uzima wa milele. Nataka nikutie moyo katika ibada ya leo kwamba usijenge mazingira ya moyo wako kuwa mzito sana kwa mapito unayoyapitia, kwa magumu unayoyapitia. Kama Mungu ameweka neema ndani yako, litakwenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Litakwenda kutimia. Lakini baada ya kutimia, moyo wako unapeleka shukrani kwa nani? Unamuona nani? Sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao watumishi wengi msingi umejengwa kwamba kuna wanadamu ambao wao ndio wana password ya mafanikio, wao ndio wana password ya miujiza yako. Hakuna hata mmoja aliyesulubiwa katika mti wa msalaba isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Na ndiye aliyesema, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Wanadamu tunauiba utukufu wa Mungu sasa. Tunauiba utukufu wa Mungu sasa. Ni Kristo aliyekufa katika mti wa msalaba akaaibishwa kwa ajili yetu. Kupitia yeye tulipopoteza thamani tuweze kupata thamani. Tulipopoteza heshima tupate heshima. Tulipopoteza matumaini tupate matumaini. Tulipoteza matumaini kwa ajili ya mama yetu. Hakuna mwanadamu yoyote. Wanadamu hata madaktari walitumika tu, lakini Mungu ndiye aliyesimama naye, anayestahili sifa, heshima na utukufu. Kwa ninapojenga msingi huo wa shukurani kwangu na kwako katika lugha na tafsiri iliyo rahisi sana. Sikutaka nije hapa na maneno magumu kwamba neno shukurani Kiebrania linasomeka hivi, Kigiriki linasomeka hivi. Hapa hakuna Mwebrania, hakuna Mgiriki. Nazungumza maisha yetu ya kawaida kabisa, tafsiri ya kawaida kabisa ambayo Mungu ameandika katika lugha ya kawaida kabisa katika maisha yetu. Tuone sababu ya kumwambia Mungu asante. Mzaburi anaposema Bwana nitaketi nyumbani mwako, ameona wema wa Mungu wake, ameona ukuu wa wema wa Mungu wake. Na wakati mwingine tunadhani tupo wazima, tupo na afya, pengine kwa sababu ya mazingira tulionayo, pengine tuna bima za afya zenye viwango, tunakula vizuri kwa viwango na hivi na vile. Sio kweli. Sio kweli. Ni wema wa Mungu tunatufunika. Nakumbuka mimi nimekulia Pemba, ndiko ambako nimesoma shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa wakati tuko kule nyumba moja familia na sisi Wakristo wenzetu, mmoja kijana akaumwa, age mate kwa wakati huo tunasoma, akalazwa kwenye hospitali ya mkoa. Hospitali aliyolazwa kitanda chake kilikuwa cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Siku ya tatu baadhi yetu tukaenda kumuona anaendeleaje. Kufika hospitali hayupo, muda wa saa 10. Tukasubiri mpaka muda kuona wagonjwa kaisha 12, tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani tukakuta mtaani anachechemea tu. Tukamwambia, ndugu, mbona uko huko, imekuwaje? Umeruhusiwa? Akasema niruhusu nani? Na tukiangalia kweli pale tumeacha hospitalini kuna chupa za chai, nguo zake zipo na nini. Sasa mbona uko huko? Akasema nyinyi mmetoka wapi? Tukamwambia tumetoka hospitali. Mmefika pale? Tukamwambia ndio. Kitanda cha kwanza kuna mtu pale? Tukamwambia hakuna mtu. Cha pili kuna mtu? Tukamwambia hakuna mtu. Tukamwambia kuna shida gani? Sema kuna shida gani? Usiku wa kwanza kafa cha kwanza pale. Usiku wa pili kitanda cha pili kafa.
Tukamwambia kwa hiyo, akasema kwa hiyo huu usiku wa tatu. Akasema ile hospitali haifai, pale watu wanakufa kwa foleni. Kwa hiyo nimekimbia. Tukamsisitiza arudi hospitali, alikataa. Kwa hiyo alibakia mtaani akijua amekimbia foleni ya kifo. Lakini bahati mbaya hakuchukua muda mrefu tena akafariki, tukamzika. Uko hai, niko hai, sio kwa sababu tumekimbia foleni ya kifo, bali uhai wetu umefichwa na kuhifadhiwa katika Yesu Kristo peke yake, anayestahili kuambiwa asante. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Daudi akasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wanaokuinukia kinyume chako ni wengi sana. Wako maadui unaowaona na usiowaona, lakini Mungu ni mtetezi wako, anayekutetea usiku na mchana. Kabisa kabisa. Na napozungumza shukurani, hata tunapozungumza masuala haya, Chaplain amezungumza hapa, Jumapili kutakuwa na utoaji, kutakuwa sio kuna harambee, mpaka amepanga na kiwango basi angalau 30,000. Kuna wengine huko wameguna subutu 30,000. Kwa sababu tunaona kana kwamba yani hivi, unajua changamoto nilionayo, unajua magumu nilionayo, lakini nataka nikwambie, tukifikia katika hatua ya kumjua Mungu katika ukuu na uweza wake, wala hutapima kwa kiwango cha chaplain anachotangaza, utapima kwa kiwango cha ulivyomwona Mungu katika maisha yako. Utajihimiza katika viwango vya juu zaidi. Nakumbuka wakati fulani nikiwa masomoni Marekani. Sasa nipo kule, mke wangu nimemwacha Dar es Salaam akiwa anafanya kazi, lakini bado haikidhi mahitaji yote, na nilikuwa nasoma, siruhusiwi kufanya kazi kwa sheria kile chuo ambacho nasoma. Kwa hiyo tukafika mahali tukawa nimeishiwa na hela, na mke wangu naye akawa ameishiwa, na akanipigia simu akaniambia, bwana, kama uko vizuri huko kuna upungufu kama 500,000 uweze kusupport familia. Halafu mfukoni nilikuwa nimebakiwa na $5 tu. Na kwa wakati ule $5 kichenji kwa rate ya wakati ule ni kama 8,000. Unaombwa 500,000, halafu uko Marekani, halafu ndio mume wa familia. Nikamjibu, nikamwambia umesema ngapi? 500,000. Nikamwambia usijali, kuna mambo nayashughulikia kidogo, nitakurudia. Sasa kina mama ambao mko mahali hapa, naomba niwaambie hivi, sisi wanaume wote wote tukiwaambia mara nyingi subiri, kuna mambo nashughulikia, huwa hatuna jambo lolote. Si niko madhabahuni. Kwa hiyo kina baba wenzangu msione kama nawasaliti. Mimi nazungumza tu ukweli. Kimsingi huwa hatuna jambo lolote. Na ukitaka kujua hatuna jambo lolote, we muulize, unashughulikia jambo gani mwenzangu? Leo wewe subiri tu, wewe niache tu. Hana. Sasa na mimi nimeomba 500,000, sina kitu, nikamwambia subiri, kuna mambo nashughulikia. Nashughulikia nini? Lakini nasemaje sina? Nikamwambia kuna mambo nashughulikia, sina. Lakini nikamwambia mtu, Mungu, hali unaijua hii, nisaidie. Siku mbili akanipigia simu mchungaji Ipiana Mwakabonga, mchungaji wa Kiluteri aliyekuwa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, sasa hivi anaishi Marekani na anahudumu Marekani. Akanipigia simu, Father Jackson, nakuta sijakuwa askofu, kama una nafasi wiki hii ningependa uje ushiriki nasi katika ibada katika jimbo letu huko. Basi akanitafutia usafiri nikaenda kule. Fika kule, ibada ya Tanzania ilikuwa inafanyika jioni, asubuhi katika nyumba niliyopewa kufikia, wanasali katika ibada fulani ya watu wa Western Africa. Kwa hiyo nikaungana nao kule. Nakupa ushuhuda ukusaidie kuhusu namna ya kumtolea Mungu hasa katika wakati ambapo mwenyewe una struggle za kwako. Basi nikaenda kusali kwa wale watu wa West Africa. Tumefika mlangoni kanisa, ni kanisa kubwa sana. Tukakutana na askofu wao mlangoni. Kwa yule nilikuwa naye akamtambulisha, bwana huyu ni Mchungaji Jackson anatokea Tanzania, mchungaji wetu. Tuko naye kule Zanzibar na sasa amekuja kusoma Marekani. Basi yule askofu akasema, vizuri, njoo tukae wote hapa mbele kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nikawekwa benchi la mbele. Kumbe siku ile ni ibada ya mavuno. Mahubiri yote mwanzo mwisho yanahusu utoaji. Mhubiri yuko hapa, mimi niko hapo. Kila akisema toa toa kama ananiangalia. Alafu moyoni nasema subutu. $5 natoa nini hapa? Sitoi. Umefika muda wa sadaka, watu watoe sadaka.
Nimekaa nimepanga kabisa sitoi, na Mungu mwenyewe anajua kwamba sina. Si anajua $5 natoaje? Ghafla sauti ikaniambia toa. Nikasema ipi? Hiyo $5. Nikastruggle, lakini baadaye sauti nyingine ikaniambia hakuna aliyewahi kutoa kwa Mungu akafilisika. Ulichonacho hakikutoshi. Nikachukua $5 nikaweka katika bahasha, nikaenda madhabahuni, nikatoa, nikarudi kwenye benchi. Nimekaa pale, sauti ikaniambia tena, kama kuna siku kutumia akili kabisa ni leo. Struggle kama vile ambavyo wewe una struggle ukitaka kumtolea Mungu. Nika struggle, lakini nikasema hapana, nilicho nacho hakinitoshi, na kiweka katika madhabahu ya Mungu, Mungu ndio toshelevu wangu. Nimemaliza ibada, natoka nje, yule askofu namuaga akasema, unaenda chuoni lini? Nikamwambia kesho. Akasema nisubiri kidogo. Nikakaa pale, akaenda ofisini, wakaja wenyeji wangu, Father Jackson tuondoke. Nikamwambia askofu wenu akasema nimsubiri kidogo. Akasema basi sawa, ukimaliza tuko kwenye gari. Kwa hiyo nikakaa namsubiri askofu, huku muoni naimba tenda muujiza. Haikuchukua muda mrefu akarudi askofu. Kufika pale akanipa bahasha. Bwana ikusaidie njiani unapokwenda chuoni Tanzania, unajua sisi unapokwenda chuoni, unajua sisi ni Waafrika tuna ukarimu wetu na nini. Nikachukua ile bahasha nikamshukuru. Niko nafika tu nyumbani, moja kwa moja chumbani, nikafungua ile bahasha. Hela niliyokuta inawezekana kwako ikawa ni ndogo kabisa. Ni ndogo, lakini kwangu ilikuwa ni muujiza ambao hausahauliki. Nikakuta ameweka $500. $500 kwa rate ya wakati ule ukichenji ni 800,000. Halafu akili pale pale kaniambia, nimetoa $5 nimepata 500. Ningetoa 10 zingekuwa 1000. Halafu nisingetoa hata hii isinge. Basi nikamshukuru Mungu. Baadaye nikampigia simu mke wangu, uliniambia unataka shilingi ngapi? Kuna issue nilikwambia nazishughulikia. Sikuwa nashughulikia issue, lakini Mungu alishughulika upande wangu. Yeye aliye msaada wangu, wema wake na fadhili zake zilinifuata. Ulivyo navyo havikutoshi, havitowahi kukutosha, never ever. Lakini mtangulize Mungu siku zote, kwamba Mungu ndiye. Ninazungumza haya, mke wangu ni shahidi. Ninajua Mungu alikonitoa Jackson, ninajua. Mimi ni watu wametoka familia za chini, za chini, za chini kabisa. Si kwamba nimepanda sana, lakini hapo nilipo pia, kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Na moja ya eneo ambalo nimemwona Mungu sana kwangu ni katika njia ya kujitoa. Nasema ukweli, shuhuda nilizonazo ni nyingi kwa kumwona Mungu katika hilo eneo. Sitaki utoke hapa umwekee Mungu condition, natoa hiki nipe hiki. Hapana. Nataka moyo wako ujiachilie mbele za uso wa Mungu, kwamba Mungu, nimetoa moyo wangu kwako kama dhabihu. Niko tayari kujitoa kwako. Unachotaka kusema nami niko tayari kufanya. Kwa hiyo nimetaka niguse sehemu hiyo ya kwanza, tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo na kumsindikiza mama yetu, basi ona kwamba sisi pia mioyo yetu inaungana naye katika kuadhimisha shukurani juu ya wema wa Mungu katika maisha yetu siku zetu zote. Lakini jambo la pili ni habari ya ubatizo. Nao nisemee kwa dakika chache tu. Tutambatiza mtoto wetu siku hii ya leo ambaye Baba Askofu Mbilo amesema tangu misingi ya dunia kuumbwa ni mjukuu ambaye wa kwanza anambatiza. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo furaha yake. Nataka kusema kitu gani hapo? Tunapombatiza mtoto huyu, sisi Wakristo tulikuwa tunashuhudia wote kwa pamoja, tukumbushwe tu kwamba ubatizo ni jambo lenye msingi mkubwa katika maisha ya kanisa na maisha ya imani yetu kama Wakristo. Kumekuwa na changamoto za mafundisho mengi mbalimbali katika ulimwengu tulionao, na Wakristo tumekuwa tukitangatanga sana, na ikiwemo theolojia kwamba kwa nini mnabatiza watoto wadogo? Watoto wadogo. Wayahudi Mungu aliwaamuru waweke agano la watoto wao tangu wakiwa na siku 8 tu, tangu wakiwa wadogo. Kwa nini pia nikwambie hivyo? Shetani anapotaka kufanya uharibifu kwa watoto wetu hasubiri umri utimie miaka mingapi. No. Alipohisi kuna mtu atazaliwa atakayeleta mabadiliko katika taifa la Israel, hakupambana na wakubwa, alipambana na watoto wadogo. Wakati wa kuzaliwa kwa Musa, mnafahamu, watu wadogo chini ya miaka 2 kwenda chini wakauawa chini ya Farao. Wakati wa Herode, kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu, watoto wakauawa.
Shetani anaanza mapema. Kama wana wa dunia hii wana hekima, wana wa Mungu tunapaswa kuwa na hekima ya juu zaidi kwa kabidhi watoto katika umri ukiwa mdogo katika madhabahu ya Mungu, na ubatizo ukiwa ni agano la kuwakabidhi katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hayo kwa sababu tumekuwa na Wakristo sasa katika makanisa yetu ambao hawabatizi watoto wao, wanasubiri mpaka waje watu wazima. Sasa wewe chelewa, shetani anawahi mapema kupandikiza vitu kwa watoto wetu. Kwa kuna umuhimu. Kwa hiyo nipongeze familia, lakini niseme hilo. Lakini la pili katika ubatizo niseme kwamba unajua ubatizo ni nini? Unachukua vitu vya duniani lakini vyenye neema ya mbinguni, kama maji, kitu cha duniani. Sijajua huku utaratibu unakwendaje hasa, lakini kwetu sisi unaweka sijui mishumaa, mavazi na vile vile, vyote vya duniani, lakini ndani vinabeba neema ya mbinguni. Lakini kikubwa nataka niseme kitu hiki: unaweza ukabatizwa na usibatizike. Wengine hawajanielewa. Mgeukie jirani yako muulize, umebatizwa na ukabatizika? Kubatizika ni vile viapo ambavyo tumeviapa au vinasimamia katika kiapo chetu. Nitamkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake na mengine mengi. Kama umebatizwa kama ni formality, lakini ndani ya moyo wako hakuna agano la sheria ya Mungu iliyopigwa muhuri ndani yako au ndani yangu, manake nimebatizwa lakini sikubatizika. Leo hapa mfano huu, mahali fulani Mkorea fulani alipenda imani ya Kiyahudi. Wayahudi ukipenda imani yao wanakuingiza katika taratibu zao, na moja ya hatua wanayoifanya ni kukubatiza. Kutoka hapo unakuwa Myahudi mwongofu kama Kornelio. Na katika masharti yao wanakupa masharti kwamba usile nyama ya nguruwe, kwa sababu Wayahudi hawali nguruwe. Hasa yule Mkorea alikuwa anapenda sana nyama ya nguruwe. Hasa akawaza akasema, lakini sawa, nakubali. Akabatizwa. Kumbe amebatizwa bado anakula nguruwe. Siku moja Rabi akamtembelea nyumbani, anabisha hodi, kumbe amepika nguruwe amemweka mezani. Rabi anafika mezani anakutana na nyama ya nguruwe. Akamwambia, ndugu, nilikubatiza uwe Myahudi, usile nyama ya nguruwe, imekuwaje unakula nguruwe? Rabi nani Mkorea naye akajibu tu, akamwambia, unakosaje imani bwana? Ulinimwagia maji nikawa Myahudi, si ndio? Akasema ndio. Akasema hata huyu alikuwa nguruwe, nimemwagia maji sasa hivi ni mbuzi, nimebatiza. Kumbe amembatiza, hakubatizika. Ndani ana viapo vingine. Niseme neno hili, tunapofanya tukio la ubatizo siku hii ya leo, Mungu atupe neema. Sisi wenyewe kwanza tujiulize, hivi ni kweli viapo nilivyoviapa vya ubatizo na nikathibitishwa navyo katika kipaimara ninaviishi katika mwili wa Kristo na katika safari ya maisha ya imani? Lakini pia kwa tunaowabatiza watoto wetu wakiwa wadogo, tunachukua nguvu gani za kuwalea watoto katika msingi wa imani ambayo tumeikiri kwa niaba yao na kuona kwamba wanakuwa katika imani hiyo? Ulimwengu ambao tuko nao sasa, culture ya secularism, maendeleo haya ya mwili imepewa nafasi kubwa sana, kubwa sana. Nilikuwa nafundisha jana kwenye kipaimara kule Dar es Salaam, nikaambia ulimwengu wa sasa, watoto wa kipaimara, unapa kipaimara ni kama unawafanyia send off, unawaondoa kanisani, baada ya hapo huwaoni tena, wanapotea huko duniani. Kwa sababu gani? Jamii imedhani kwamba dunia ndio ina majawabu zaidi kuliko Mungu. Mungu hajapewa nafasi. Tunapolalamika tunasema watoto wa siku hizi, lakini watoto wa siku hizi ni zao la wazazi wa siku hizi ambao hatujakaa sawa sawa na watoto wetu. Kwa mimi niombe wazazi mtakaobatiza leo na tuliobatiza zamani, hebu tuweke nguvu kubwa sana katika kuwalea watoto wetu katika imani. Tuweke nguvu kubwa sana. Tumeweka nguvu kubwa sana katika elimu, kuwapeleka katika shule hizo bora hivi na vile. Martin Luther anasema elimu yoyote, akili yoyote ambayo haina Mungu ni karakana, ni workshop ya shetani kabisa. Mpe mtu maarifa, kama hana Mungu ndani yake, shetani atatumia akili hiyo katika upande wa pili tofauti, na ndio ambayo yanaendelea ulimwenguni sasa hivi. Sina haja ya kuyasema. Ishu sio kuwa na elimu. Maandiko yanasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Hasa ulimwengu huu unawavuta watu, na zaidi sana watoto wadogo wanavutwa sana huko, wanabadilishwa kuanzia mapema. Nilitoa ushuhuda huu Mimi nimekulia Pemba. Babu yetu Mzee Jackson alitoka Njombe miaka ya 40. Ni wale wa Tanzania bara waliokwenda kuhamia visiwani. Kwa hiyo alikwenda kuhamia visiwani na baba zetu, shangazi zetu wamezaliwa visiwani huko Pemba. Akiwepo huko, mimi nikiwa mdogo nikatoka Dar es Salaam kwa baba, nikaenda tena kukaa na yeye Pemba, kwa sababu nimechukua jina lake nikapenda kuishi na yeye. Lakini yule mzee alisema kwamba nitakaa visiwani. Mazingira ya kule hasa Pemba, asilimia 99.9 ni watu wa imani upande wa pili. Kwa hiyo wengi wanaokaa kule wanabadilishwa imani. Akasema nitakaa visiwani, lakini hakuna mtoto wangu wala mjukuu wangu atakayebadili imani, wote watabakia kuwa Wakristo. Aliweka agano hilo. Lakini hakuishia kuweka agano, akalisimamia. Yule mzee nakumbuka wakati tunakuwa aliweka sheria, masuala ya kanisani ni kitu cha lazima, ibada ya nyumbani ni kitu cha lazima. Lakini pia Jumapili aliweka sheria, asiyekwenda kanisani hakuna kula chakula. Alafu miaka ile ya nyuma kula wali ilikuwa kwa mwaka mara moja au kwa mwezi mara moja. Wangapi wanakumbuka hayo maisha? Msijifanye mmesahau jamani. Kwa mwezi mara moja. Yule mzee alibahatika, ilikuwa tunapata wali angalau kwa mwezi mara nne, kwa maana kwa wiki mara moja. Kwa yule mzee aliweka wali siku ya Jumapili mchana. Kwa hiyo usiposali Jumapili hakuna kula. Na mnakumbuka zamani hata kula wali, chakula, kila chakula kina mwito wake. Kama ugali maharage, ugali mboga za majani, muhogo, sio ndizi unaitwa Jackson, chakula tayari. Lakini wali huitwi Jackson, chakula tayari. Jackson, shauri yako. Sasa unaachaje kusali siku ya shauri yako? Tumekuwa hivyo tukijua Jumapili usiposali hauna kula, tunakwenda kanisani ili upate kula wali, mpaka tuendelea kukua kanisani. Amefariki mzee Jackson na amezikwa Pemba nikiwa mchungaji na miaka miwili ya uchungaji. Lakini kumbuka ameyafanya hayo miaka hiyo, hakujua kwamba anamwandaa askofu fulani atakayelisimamia kanisa la Mungu, na leo niko askofu katika kanisa la Mungu mahali nilipo. Tunapombatiza mtoto huyu na wengine waliobatizwa, tunaiona wapi kesho yao? Tunawalindaje katika imani? Kwa mambo yangu mawili katika Jumapili hii ya leo, shukurani mbele za Mungu, mioyo yetu iwe dhabihu kwa kuona wema wa Mungu na ukuu wake katika maisha yetu. Lakini la pili, tubatizwe, tubatizike. Mungu alibariki neno lake. Amen.